Asante sana. Ni wakati mwingine tena tumekutana kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu, na leo somo letu tunaloendelea nalo ni gundua kusudi la maisha yako, na leo tuko kwenye kipengele au zoezi la vitendo namba 4 ambapo ni malengo yako, jinsi ya kuweka malengo yako binafsi, au unaweza kusema jinsi ya kuweka malengo yangu binafsi. Kwa hiyo katika kuweka malengo tulishazungumzia habari ya ndoto. Ndoto unaziainisha, ndoto uziweke kwa sababu unazitafuta ni kitu gani ambacho unatamani, wishes zako ambazo unazitamani, vitu gani ambavyo matamanio yako unataka uwe vipi kwenye yale maeneo 9 ambayo tuliyasema. Sasa leo tunaenda kuweka malengo, lakini kabla ya malengo tulizungumza pia kwa habari ya maono, kwamba baada ya kuangalia zile ndoto ni lazima utafute na upate kitu kimoja ambacho kitakuidentify wewe. Utasema mimi ni nani, wewe ni nani, na wewe unaona Mungu amekuumba na uko duniani kwa ajili ya kuaccomplish kitu gani. Na tulisema unapoweka maono yako haijalishi sana kama tayari unazo necessary skills au unao ujuzi unaotakiwa ili kukuwezesha wewe kuweza kutekeleza lile lengo, lakini lile tamanio la moyo na kile kitu ambacho unaona ukifanikisha ukiwa hapa duniani, basi utakuwa umeaccomplish ile kazi ambayo Mungu au ile faida ya wewe kuwepo hapa duniani. Lakini tukasema ili uweze kuaccomplish hilo jambo lazima sasa twende kwenye kitu kinachoitwa mission au dhima. Tumia neno la Kiingereza ni rahisi zaidi, mission. Mission yako ni namna gani ya kufikia yale maono yako, namna gani ya kufikia ile vision yako. Sasa tunaenda hatua nyingine ya 4 ni malengo, malengo yako. Kwa hiyo malengo sasa, malengo haya nayo tutayaweka malengo kwenye maeneo yale yale 10 ambayo tuliangalia kwenye ndoto. Kwa hiyo tumetoka kwenye ndoto, matamanio, tumekuja kwenye maono. Maono ni picha ya mbali, ile ya mbali ambayo unataka kuifikia. Tumekuja kwenye mission ambayo ni nini cha kufanya ili kufikia. Sasa tunasema malengo gani utafanya, malengo gani, malengo utakayo unajiwekea ili kufikia ile mission. Na lazima haya malengo yawe holistic. Nikisema holistic inamaanisha yawe malengo ya jumla ya wewe kwa ujumla, kwa sababu unaweza ukaweka malengo, kwa mfano ukaweka malengo mazuri kwenye fedha ukasahau kwenye eneo la familia, maana yake itakuwa na imbalance. Ukaweka malengo mazuri kwenye habari ya kiroho ukasahau kwenye eneo la kifedha, maana yake unaweza ukawa frustrated, unatoka una moto wa kumtumikia Mungu lakini hata nauli huna. Unaweza ukaweka malengo mazuri kwenye huduma lakini hujaweka malengo kwenye kiroho, maana yake unataka tu kumtumikia Mungu lakini kiroho chako hakikui, hamna namna, mahusiano yako binafsi na Mungu hayakui. Unaweza kuweka malengo mazuri kwenye eneo la kazi lakini kwenye eneo la elimu na maarifa hujalifanyia kazi. Kwa hiyo maana yake lazima yawe balanced. Kwa hiyo wakati tunaenda kuweka malengo yatakuwa ni mengi kwenye maeneo yote yale, lakini lazima yawe balanced ili uweze kuwa mtu ambaye ni holistic, mtu ambaye is a balanced person, mtu ambaye kwenye eneo la kiroho uko vizuri, eneo la fedha uko vizuri, eneo la kazi uko vizuri, eneo la familia na jamii uko vizuri, eneo la huduma, yote maeneo yote 9 unakuwa uko vizuri. Sasa kabla ya kwenda kupitia moja moja kwenye yale maeneo 9, nataka tuangalie sifa kuu 5 za malengo. Wale wataalamu wa sayansi hii wanatuambia wataalamu wa project fulani wanakuja na msemo wanasema smart objective, smart objective. Yale maneno smart, kila neno, kila herufi pale S ina maana yake, M ina maana yake, A ina maana yake, R ina maana yake na T ina maana yake. Sasa tuanze na herufi ile S. S maana yake ni specific. Sasa malengo lazima yawe maalum. Kule kwenye ndoto ulisema nataka niwe na utajiri wa milioni 300. Hapa tunasema sasa kwenye malengo nataka niwe na utajiri wa milioni 300 ifikapo tarehe fulani. Kwa hiyo tunazidi kuzoom, tunazidi kuwa maalum zaidi. Kwa hiyo ukisema nataka niwe na utajiri wa milioni 300 ifikapo baada ya miaka 10, unajipima hii specific huu maalum, ngoja kidogo, ukija huku chini tunaangalia. Kwa hiyo tuchukulie mfano, nataka kuwa tajiri, unataka kuwa tajiri wa milioni wa thamani ya milioni 500 au bilioni 1, tuchukue bilioni 1. Bilioni 1 ndio uliandika kwenye ndoto zako. Nataka niwe tajiri wa thamani, tajiri wangu wote vikiuzwa vitu vyote au vikathaminishwa vitu vyangu vyote, niwe na tajiri wa bilioni 1 ifikapo Sasa tunasema ifikapo mwaka 2046 au 2045, miaka 20, 21 ijayo. Sasa tunaenda eneo la pili, lazima iwe measurable. Malengo hayo maana yake yanayopimika. Malengo yanapaswa kuwa na njia ya kupima mafanikio yake. Hii inamaanisha kuwa unahitaji kuwa na vigezo vya kuamua ikiwa umefikia malengo au la. Lazima kuwe na vigezo vya kupima mwisho na huku katikati. Usije ukatuambia mi bado nataka kuwa tajiri wa bilioni 1 nikifika 2020 na lazima ujiwekee namna ya kupima huko. Je, unaelekea kwenye ile njia? Lakini je, ukifika tutajua umefika au wewe mwenyewe utajua umefika? Kwa hiyo lazima yaweze kupimika. Kingine cha kuangalia sasa, lazima iwe achievable, lazima kiwe ni kitu ambacho kinaweza kufikika. Sasa hapa kuna nadharia mbili. Nadharia ya kwanza, kuna watu ambao unaweza ukasema ni conservative, kwamba weka kitu ambacho ukipiga hesabu kinafikika. Sio ukasema unataka kuwa tajiri, utajiri wa bilioni 1, wakati sasa hivi ukijiangalia miaka sasa hivi kipato chako labda ni 100,000 kwa mwezi, kwamba je, itafikika? Lakini kuna watu wengine ambao ni optimistic kwamba wanasema hapana, weka hilo lengo, na ukishaweka hilo lengo, ule uwezo wa ndani utakudrive ili uweze kufikia lile lengo. Kwa mimi nachukua nafasi, nachukua nani ya katikati hapo. Nikichukua ya katikati, maana yake weka lengo ambalo linafikika, lakini lisiwe ile umejiminya sana kwa kuangalia hali yako ya sasa peke yake, lakini pia usiwe umekuwa too optimistic mpaka ukasahau uhalisia wa on the ground. Sijui unanipata? Nadhani unanipata kwamba kwa sababu unasema unataka kuwa na lengo la kuwa tajiri wa bilioni 1, maana yake ni lazima sasa uangalie, je, ndani ya mwaka huu kipato changu kitatoka 100,000 kufikia hiyo bilioni 1? Je, bilioni 1 kila mwaka natakiwa nizalishe labda kiasi gani? Labda milioni 100, labda milioni 100 kwa kila mwaka. Kwa kila mwezi, maana yake utajiri wangu utakuwa ongezeka kwa kiasi gani? Labda unachukua milioni 100 unagawanya kwa 12, unapata kiasi ambacho inatakiwa utajiri wako kila mwezi uongezeke. Unajiuliza, je, ndani ya mwezi ujao, leo tarehe hii mpaka tarehe hii mwezi ujao, naweza nikawa nimeongeza kiasi hicho cha utajiri? Kwa hiyo unapima, unasema okay, labda niache sasa hivi, je, miaka 3 ijayo nitakuwa nimeweza kuongeza utajiri wangu kwa milioni 300 na ninafanyaje? Kwa hiyo umeona ni kitu ambacho kinaweza kubebeka, kitu ambacho kiko achievable. Kule mbele tutaangalia zaidi jinsi ya kuweka vizuri, lakini lingine lazima iwe relevant, inayohusiana na lengo lako, inayohusiana na ile vision yako, lazima iwe relevant, it must be relevant, inayohusiana na ile vision yako, inayohusiana na mission yako, inayohusiana na zile ndoto yako ambayo umesema unataka kuiachieve. Kwa mfano, uweze kusema kwa mfano unataka kuwa, tusema mhubiri yule, tuseme yule mhubiri, unataka kuwa mhubiri, lakini kwenye eneo la familia hujaweka jinsi ambavyo utaboresha malengo ya kuboresha familia yako na mke wako na watoto wako, kwa sababu huku ukiwa affected huku, maana yake malengo yako yataathiri ile mission yako au ile vision yako. Au unasema lengo langu ni kudivorce. Sasa hapo utakuwa ume contradict kabisa, it's not relevant to where you are going, it's not relevant, haihusiani na kule unapotaka kwenda. Kwa hiyo lazima hizi nguvu zako zote, malengo yako yote yaelekee kule kwenye ile mission yako na vision yako. Kingine namba 5, lazima inasema iwe time bound au yenye muda. Lazima ujiwekee muda. Huwezi kusema tu nataka niwe tajiri bilionea, niwe na utajiri wa bilioni 1, au alafu husemi by when. Kwa lazima useme by when, na ni vizuri kama lengo ni kubwa sana uweze pia kulivunja vunja kwenye vipande vipande, lakini hiyo habari utaipata vizuri kwenye eneo tunapokuja kujadili eneo hilo la mpango kazi wa kutekeleza malengo yako binafsi. Asante sana kwa hatua hii. Tunaenda kwenye hatua ya pili, alafu tutaona namna gani jinsi ya kuweka malengo au vitu gani vya kuzingatia kwenye yale maeneo 9. Mungu akubariki.